Siingii kwenye uchaguzi mpaka minimum reform zifanyike. Yuko sahihi, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye hajaona kilichotokea mwaka 2019, mwaka 2020, mwaka 2024. Ni kitu kinacholeta maswali mengi zaidi. Hii nchi na watu milioni 60.
Alionyesha ingali bado kabla hajafika kwenye kuongoza usukani, kwenye kuendesha usukani. Nirudi pale pale kwamba Lissu anaweza kabisa, anaweza kuendesha usukani. Elewa neno usukani, anaweza kuendesha usukani, ila ni vigumu kuendesha usukani. Anaweza ila ni vigumu, kwa sababu hawa jamaa wamejipanga, hawa jamaa wamejipanga, wamejipanga kisawasawa, wamejipanga kwa namna ambayo hauzanii, ila ndo uhalisia. Ngine ukuta kishia tu unazimwa, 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 lakini kiuhalisia, kiukweli na kihakika hawa jamaa wamejipanga kukabili 2025. Kiuhalisia na kiukweli hawa jamaa wamejipanga. Yote katika yote, yote katika yote, Lissu anaweza, ila ni vigumu. Anaweza kukamata usukani, ila ni vigumu kukamata usukani, kwa sababu hawa jamaa wamejipanga kukabili 2025. Pia atanukuu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishawahi kusema kwamba rais anaweza akatoka chama chochote, ila rais mzuri atatoka CCM. Siongelei chama chochote, chama fulani, sijabezi kwenye chama fulani, wala sipo chama chochote. Mimi nanyoka na yoyote, haijalishi ni CCM, ni Chadema, ni CUF, ni ACT, ni nini. Kikubwa tu Kanyoka yupo kwenye haki, yupo kwenye utu, yupo kwenye ubinadamu. Mambo anayofanya, anayoongea ni kiutu, kiubinadamu. Unayopenda kutendewa ndio mtendee mwingine. Usiyoyapenda kumtendea mwingine, usiyoyapenda kutendewa usimtendee mwingine. Tenda yale unayopenda hata wewe kutendewa. Yote katika yote ni kwamba nimalize na niishie kwa kusema hawa jamaa wamejipanga. Sisi ni raia tu wa kawaida, wananchi tu wa kawaida, ila tutakuwa tukitazama tu na kuongea kwenye hizi media kwa kadri Mwenyezi Mungu atupavyo neema yake, uzima wake, afya yake, pumzi yake, lakini bado tutaendelea wengine kuongea. Ila katika aliyoongea Lissu, katika yale lile alilojikanyaga, naweza nikasema kwamba nia yake sio ile aliyoiongea. Sasa yupi ni tunaweza tukasema ni mwema ama ni mzuri? Yule anayeongea na hatoi action, ama yule ambaye haongei ila kuna actions zinatendeka? Maneno machache, actions za kimya kimya. Huyu maneno mengi lakini hakuna action yoyote ambayo akiitoa. Yupi ambaye tunaweza tukasema ni Ana ubinadamu. Ndio nchi yetu ya Tanzania. Nimalize hapo. Amen.